Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Taarifa mbaya tulipata usiku huu zinasema kuwa watu wapatao wanne wamefariki dunia na wengine saba wamejeruhiwa kwenye ajali iliyohusisha lori na basi la Isamilo lililokuwa linasafiri kutoka mkoani Mwanza kuelekea mkoani Mbeya. Mkuu wa wilaya ya Iringa Mohamed Moyo anabainisha kutokea kwa ajali hiyo ya lori na basi la Isamilo. Ni huyo.
Ajali ya basi la Isamilo ambayo ilikuwa inatoka Mwanza naelekea Mbeya na lori, lakini ajali hii ni uzembe wa dereva. Maana ni majira ya usiku saa 4 kasoro ndio ajali imetokezea. Kwa hiyo wale mashuhuda wamesema kwamba ili lori lilikuwa linajaribu ku overtake bila kuangalia, kwa hiyo akataka ku overtake magari, matokeo yake wakaja kukutana na basi uso kwa uso, ndio kusababisha vifo vya watu wanne on the spot na majeruhi hawa saba. Lakini bahati mbaya, kwa kuwa dereva mwenyewe alijua alitenda makosa, baada ya kutokea tukio hilo aliacha gari yake hapo na konda wake wakakimbia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jeshi la polisi linazidi kuwatafuta ili kuwatia mikononi, lakini tuna imani kwamba jeshi letu liko vizuri, liko makini. Hawa watu waliofanya ajali hizi tutawakamata tu, na tutatoa onyo kwa madereva wote wa magari ambao wakiwa barabarani, hasa wakati wa usiku, wao waangalifu, wasiwe na haraka. Ukitaka ku overtake angalia mbele kama kuna usalama. Lakini vile vile wenye malori vile vile wenye mabasi wamiliki vile vile waongee na madereva wao, wazidi kuwaelimisha, wawape mafunzo mbalimbali ili waweze kufahamu sheria za usalama barabarani.
Tulivyokuwa tunatoka huko Dodoma tunakuja hivi Iringa, tulifika sehemu fulani hivi inaitwa Migori, katikati ya Migori na kijiji kingine kinaitwa Izazi. Sasa kipindi tumefika pale hivi, kulikuwa kuna lori limepaki mkono wa kulia. Sasa sisi tulikuwa tunapitia kushoto, lenyewe lori liko mkono wa kulia. Tulivyokuwa tunaenda, kumbe kulikuwa kuna lori lingine ambalo lilikuwa linataka li overtake hili lori lililopaki, likawa limeingia kwenye njia ambayo tulikuwepo sisi, na ndio tukawa limegongana sasa pale. Kwa baada ya pale imegongana sasa, kama mafuta yakawa kama yanatoka vile, kwa na sisi tukawa tunaanza kurukaruka sasa, ndio maana na wengine wakaanza kupata majeraha na nini na vitu kama hivi hapo.
Yaani kilichokuwa sisi watu tunatokea Mwanza, kufika hapo mbele ya nani, hapo mbele wanaita Migori, kwa mbele ya kidogo, naona ndipo kwa tumepata hiyo ajali hiyo. Na maana kuna driver wa lori alitaka kuovertake gari nyingine, tukakuta huyu mwenye gari mwenye basi akawa ameshaingia, ndio ajali ikawa imetokea.
Kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.